Hello, karibuni katika kipindi cha Ibadani Leo hapa BCIC Majimeupe. Na leo upo na mtangazaji wako Victoria Mwambene. Tunaenda kukuletea machache ambayo tumejifunza au tumepokea kutoka kwa mtumishi aliyetufundisha siku ya leo. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, atakwenda kuelezea amejifunza nini na amepokea nini katika somo la leo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hongera kwa ibada.
Amina. Na wewe hongera sana.
Amina. Unaweza ukaelezea kwa ufupi watazamaji leo umejifunza nini au umepokea nini kupitia mtumishi wa Mungu?
Ya, sana nashukuru Mungu kwamba leo siku ya leo Jumapili na mimi nimefanikiwa kuwepo ibadani siku ya leo kama kawaida. Namshukuru Mungu nimefanikiwa kwa sababu unajua kwanza kuhudhuria tu kupata nafasi ni neema pia ya kimungu. Na nashukuru Mungu kwamba mtumishi wa Mungu Mchungaji Abela alifundisha somo moja nzuri sana, somo kwa ajili ya alitaka kutuonyesha kwamba jinsi gani tunavyotakiwa tuishi katika ulimwengu huu ambao tulivyookoka. Baada ya kuwa kumsha kuokoka, sisi kama chumvi. Alitaka kutukumbusha kwamba kama chumvi sisi Wakristo tuliokwisha kuokoka lazima tutembee, na alifundisha kwa habari ya nini chumvi, alifundisha kwa habari ya uthamani wa chumvi, nini maana ya chumvi na kazi za chumvi. Akatueleza kwamba kwa ufupi tu kwamba chumvi kazi yake mojawapo ni kwa ajili ya kukausha vyakula, kwa ajili ya kuleta ladha kwenye mboga na vyakula, na pia chumvi inatumika kwa ajili ya uponyaji kama dawa. Maana akaelezea kama zamani wazee wa zamani walikuwa wanatumia chumvi kwa ajili ya kuweka kwenye vidonda na vinapona. Kwa hiyo Mungu anatutambua sisi kama chumvi kwamba tuweze kuishi na jamii ya watu hasa waliookoka na hata jamii ya watu walioko nje kama chumvi, kwamba tuweze kuweza kuponya mioyo ya watu iliyovunjika, iliyopata matatizo, iliyopata majeraha mbalimbali. Hayo kama chumvi inapokuwepo inaweza ikaweza ukaleta uponyaji mzuri. Na pia chumvi inaweza, sisi kama chumvi tunapokuwa tumeshamjua Yesu Kristo ameshakaa ndani ya moyo wetu, inaweza kutusababisha sisi pia tukaweza tukasimama kama dawa, tukaleta uponyaji kwa wale ambao hawajamjua Kristo na wakamjua Kristo kupitia matendo yetu mema, kupitia maneno yetu, kupitia na mazingira tunayoishi na hata jinsi tulivyovaa, hata muonekano wetu. Alieleza mambo mengi sana mtumishi.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi. Labda nitajuaje kama mimi ni chumvi ya ulimwengu?
Ni ile Kujua wewe kwamba ni chumvi ya ulimwengu ni pale mchungaji alivyotueleza tu kwamba ni baada ya kwanza, sifa ya kwanza lazima ili uweze kuwa na sifa ya kuwa chumvi ya ulimwengu, sharti la kwanza lazima uokoke. Kisha okoka ndipo una Yesu akishaingia ndani ya moyo wako, akafundisha ile somo akasema, maana ukisha mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake na kukaa pamoja naye na yeye ndani yangu. Ile Ufunuo 20, ile Ufunuo sura ya 3 pale mstari wa 20 ameelezea pale. Kwa hiyo Yesu akishaingia ndani ya moyo wako, wewe ameshakuwa chumvi. Kwa hiyo ina maana chumvi ndio imeingia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo automatically yale matendo yako automatically yataanza kuuishwa kupitia Yesu na utaanza kutenda matendo ambayo Mungu anayataka.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi. Kama tulivyosikia somo la leo lilikuwa linahusu kuhusu chumvi. Sisi tuliookoka ni chumvi ya ulimwengu. Matendo yetu yanapaswa kuonekana na wengine, sio unakuwa na ukitoka kanisani una matendo tofauti na yale ulionayo kanisani. Unapaswa chumvi iwe na ladha. Unatakiwa uwe na ladha kwa wa mataifa, wakuone wewe ni wa tofauti. Amina. Pembeni yangu hapa nipo na mtumishi wa Mungu mwingine. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, hongera kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana.
Namshukuru Mungu, hongera pia.
Amina. Unaweza ukawaeleza watizamaji wa kipindi cha Ibadani Leo umeelewa nini kupitia somo ambalo mtumishi wa Mungu ametupa, na una wito gani kwa mtu ambaye hajafika ibadani siku ya leo?
Amina. Wale yote namshukuru Mungu, nimejifunza mengi, ila kwa machache nimejifunza kwa habari ya kichwa cha habari kilizungumza ya kwamba je, umeshatiwa chumvi, je, umetiwa chumvi kwa moto? Hilo ni neno ambalo lilikuwa linauliza swali kwa kila mmoja mmoja, na hivyo linahitaji mang'amuzi ya pekee kulingana na mwendelezo wa somo ambalo lilikuwa linazungumza kwa habari ya kufanyika upya au kuumbika upya ndani ya Kristo.
Na hakika mchungaji amezungumza kwa habari ya matumizi ya chumvi na moto. Moto kazi yake ni kuteketeza na kuunguza. Chumvi kazi yake ni kuhifadhi, ni kama dawa na pia ni kama ladha katika chakula. So, Mkristo, mtu wa Mungu aliyeokoka anatakiwa aweje? Anatakiwa aishi maisha ya ushuhuda. Kwa maana chumvi, tukienda kwa maana ya chumvi, chumvi ni kitu ambacho kinatia ladha. Je, maisha yetu au maisha yangu mimi kama mtu aliyeokoka, niliyeokoka, je, nina ushuhuda? Kuna watu wanaonja uwepo wangu, wanaonja uhalisia wa maisha yangu, ninaishije kwa matendo yangu, kwa maneno yangu, hata kwa uvaaji, staili yangu ya maisha na kazi na kila kitu. Je, watu wanaweza kaona taswira ya Yesu Kristo ndani yangu kwamba ninaonjeka, nina ladha kwa watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, moto unateketeza, moto unaunguza. Je, ninaweza nikafanyika moto hata kwa adui kwa upande wa kuomba? Nashindanaje, napambanaje katika maisha yangu ninapokutana na changamoto? Nawezekana kuwa moto kwa adui ambaye anazingira maisha yangu? Uganga, uchawi, magonjwa, ninayo nguvu ya kukemea, ninayo nguvu ya kuharibu hila zote za adui. Nimesimama, nina moto au niko nimepooza au niko vuguvugu?
Amina. Unatoa wito gani kwa mtu ambaye anakutizama na hajafika ibadani siku ya leo? Unatoa wito gani kwake? Na wala hana sababu maalum, lakini hajafika ibadani siku ya leo. Unatoa wito gani kwake?
Oh, napenda kumshauri kwamba kukosa ibada ni kukosa kitu cha msingi sana, kwa sababu Mungu ameumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6, na siku ya 7 akapumzika, akasema siku ya 7 ni sabato ya Mungu, akiwa na maana kwamba kuna siku moja ya kukabidhi kwa Mungu, ya kumshukuru Mungu na kupata message na kupata ujumbe ambao utatusaidia, ni nguvu ya kutembea nayo kwa wiki nzima, kwa sababu tunahitaji pia nguvu ya rohoni. Jinsi tunavyokula chakula cha mwilini asubuhi, mchana na jioni, kwa Mungu ni zaidi, tunahitaji pia kulisha roho zetu. Kwa hiyo tunahitaji siku ya ibada kweli tuzingatie, tufanye ibada kwa ajili ya kuendelea kumshukuru Mungu na kupata nguvu ya kutembea pia wiki nzima kwa ajili ya roho zetu.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi. Asante sana. Amina. Tupo na mtumishi mwingine katika kipindi chetu cha Ibadani leo. Atakwenda pia naye kutueleza ni ameelewa nini na amejifunza nini kupitia ibada ya siku ya leo. Karibu dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Silvia Asili.
Amina. Ulikuwepo siku ya leo ibadani?
Nilikuwepo kwa kweli mapema tu.
Naona una furaha, yani umejaa furaha moyoni mwako. Hebu basi mshirikishe mtizamaji wa kipindi cha Ibadani leo, umeelewa nini na umejifunza nini kupitia ibada ya leo? Karibu.
Amina. Kwanza kabisa somo la leo lilikuwa kichwa cha habari kinasema kwamba je, umetiwa chumvi kwa moto? Amen. Hili somo ni zuri sana kwa sababu watu kweli wameokoka, wako ndani ya Yesu, lakini bado kuna tabia nyingine nyingine mbalimbali ambazo wanaenda nazo na hizi tabia hazimpendezi Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa kutumia watumishi wake huwa anawatuma na wanafundisha neno kama hili la leo kwamba umetiwa chumvi kwa moto. Ziko tabia mbalimbali ndani ya kanisa. Kwa mfano, mtu unaweza ukawa umeokoka lakini bado ukawa muongo, lakini bado ukawa mbea, na wakati mwingine kama vile mtumishi alivyoongea kwamba yani upande wa mavazi, mimi nigusa kwenye upande wa mavazi. Watu wengi wanakuwa wameokoka lakini hawako tofauti sana na watu wa mataifa. Yani wako mpaka mtu anashangaa atajifunza nini? Kwa sababu ili neno la kutiwa chumvi kwa moto, zile tabia zile Mungu anaziachilia na anataka yani kwako zife, yani ziondoke kabisa katika maisha yako. Na kuna vitu vingine Mungu ambavyo anaviachilia kwa makusudi, anakutengeneza ili uweze kuwa chombo safi cha kumpendeza Mungu. Na hizi tabia ziko ndani ya kanisa. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa umeokoka vizuri tu, lakini bado matendo yako mengine yanakuwa hayampendezi Mungu.
Amina. Mimi hapo nataka nikuulize swali kuhusiana na umesema kwamba kuna watu ambao wako kanisani lakini pia matendo yao bado yanakuwa ni yani anakuwa bado na zile tabia za mwilini. Sasa unatoa wito gani kwa mtu ambaye ameokoka lakini bado ana tabia zile za mwilini?
Huyu mtu ambaye bado ana tabia za mwilini, Ninatoa wito wangu kwamba aendelee kukaa na Mungu, ajifunze neno, afundishike ili aweze kubadilika. Na sasa akimpata Roho Mtakatifu, huyu atakuwa anamshuhudia kile kitu kibaya ambacho anakitenda, Roho itakuwa inamshuhudia kwamba asikifanye hivi kwa sababu Mungu hapendezwi na hiyo hali.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Amina. Swali ni je, umetiwa chumvi katika moto? Matendo yako yanaangaza? Watu wanajifunza nini kupitia wokovu wako? Ilikuwa ni siku ya leo ambapo tumejifunza somo zuri kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Abela Mgisha. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Victoria Mwambene, mpaka wiki ijayo.
Mtangazaji wako Victoria.
Bye.